Bwana Yesu asifiwe. Karibu kwenye kipindi chetu cha Neno ni Uzima. Upo nami Shepherd Elisha Simon, na nikuombe sana ndugu mwangaliaji na msikilizaji wa kipindi chetu hiki, karibu subscribe kwenye channel yetu ya Mwanzo Media, like pamoja na kucomment, na Mungu atakubariki sana. Naomba tuombe kabla hatujaendelea na kipindi chetu, ili tunavyoendelea Mungu awe pamoja nasi. Baba yetu na Mungu wetu, tunakushukuru Mungu mwenye nguvu, Baba wa uzima na Mungu wa milele. Mtoto wako mahali hapo yupo anakwenda kusikia neno lako. Ninakuomba Mungu unipake mafuta hata mimi ninayekwenda kusema neno lako hili takatifu, zaidi likalete mabadiliko kwenye maisha yetu ya kimwili na kiroho. Katika jina la Yesu Kristo ninaomba na kushukuru, amen. Basi kama nilivyokwisha kusema hapo awali, ndugu mtazamaji wa kipindi chetu hiki, leo ninakuletea neno la Mungu linaloongozwa na kichwa kinachosema kuzingirwa na ukigo wa Bwana. To be surrounded with a hedge of God. Tunapokuwa tunazungumza ukigo, tunazungumzia ukuta, tunazungumzia divine protection, kwa maana ya kwamba ulinzi wa kiungu. Huwa kikawaida, ndugu msikilizaji na mtazamaji, huwa kuna ulinzi wa kimungu ambao upo kwenye maisha yetu. Na ninasema kuzingirwa kwa maana ya kwamba kuzingirwa na ulinzi wa kimungu, kuzingirwa na ukigo wa Bwana. Ninataka niseme na wewe neno hili ambalo tutalipata kwenye kitabu kile cha Ayubu, Ayubu sura ya kwanza, tutaanza ule mstari wa 6. Biblia inasema ilikuwa siku moja ambayo hao wana wa Mungu walikwenda kujihudhurisha mbele za Bwana. Shetani naye akaenda kati yao. Bwana akamuuliza Shetani, umetoka wapi wewe? Ndipo Shetani akajibu Bwana na kusema, natoka katika kuzunguka zunguka duniani na katika kutembea huku na huku humo. Kisha Bwana akamuuliza Shetani, je, umemwangalia huyo mtumishi wangu Ayubu? Kwa kuwa hapana mmoja aliye kama yeye duniani, mtu mkamilifu na mwelekevu na mwenye kumcha Mungu na kuepukana na uovu. Ndipo Shetani akajibu Bwana na kusema, je, huyo Ayubu yuamcha Bwana bure? Wewe hukumzingira kwa ukigo pande zote, pamoja na nyumba yake na vitu vyote alivyo navyo. Kazi za mikono yake umezibarikia, nayo mali yake imeongezeka katika nchi. Lakini nyosha mkono wako sasa uyaguse hayo yote aliyo nayo, naye atakukufuru mbele zako. Mpendwa mtazamaji wa kipindi chetu hiki, tunaposoma neno hili tunaona habari za mtumishi wa Mungu Ayubu ambaye aliishi katika nchi za Kushi, na Biblia inasema ya kwamba Ayubu katika namna ya utumishi wake, Biblia inamweleza Ayubu ya kwamba hakuna mtu aliyekuwa mfano wa yeye katika namna ya kumtumikia Mungu, hata katika namna ya mali alizonazo. Lakini vivyo hivyo Biblia imeenda mbali sana. Imeeleza habari za Ayubu ya kwamba Ayubu alikuwa ni mtu wa ibada, ni mtu aliyekuwa amezoelea kuwa karibu na Mungu. Siku moja alipokuwa yuko na familia yake katika nyumba ya ibada, Biblia inasema naye shetani alikuwa katikati yao. Unaanza kuona hapo kwamba kumbe shetani haogopi mtu akiwa katika nyumba ya ibada. Bado shetani ana uwezo wa kupenya akaingia hata mahali pale pale unapomwitia Mungu. Kwa hiyo ninataka niseme na wewe ujumbe wa neno la Mungu hii. Si kwamba ni kuonyeshe namna gani shetani anatisha katika utendaji kazi wake, lakini ninataka nikuonyeshe ya kwamba pamoja na shetani anavyowatesa watu, pamoja na shetani alivyo na nguvu za kuweza kuvuruga maisha ya watu, uko ukigo au ukuta au ulinzi wa Mungu unaokuwa unazingirwa kwa mchao Mungu, unaotusaidia kuweza kumshinda shetani, na shetani anakosa nguvu kwenye maisha yetu. Ninataka turudi tena Umeona kwenye Biblia imesema hakuna mtu aliyekuwa akimcha Mungu kama Ayubu. Kwa hiyo unaanza kuona kwamba Mungu anavyozungumza na shetani akiwa katikati ya ibada ya Ayubu, Mungu anamuuliza shetani, umetoka wapi? Na shetani anaulizwa umetoka wapi, maana yake alikuwa anazunguka duniani. Lakini katika kuzunguka kwake akaweka kituo, point of destination, katika nyumba ya Ayubu. Na ndipo Biblia inasema ya kwamba Mungu anamwambia shetani, je, umemuona huyo mtu Ayubu ambaye hapana mtu aliye kama yeye duniani? Kumbuka Mungu anavyomsifia Ayubu, anamsifu Ayubu akiwa katika sifa kuu nne. Anamwambia ni mtu ambaye yeye ni mwelekevu, lakini pia sifa nyingine ni kwamba ni mkamilifu, ni mwenye kumcha Mungu na aliyeepukana na uovu. Ndipo shetani anamwambia, ndiyo nimemuona, lakini je, huyo Ayubu anakutumikia bure? Anakucha bure? Na shetani unaona ana conversation ya kuweza na yeye kurudisha kumuuliza Mungu maswali. Lakini nini ambacho nataka niseme? Ninachotaka niseme ni kuonyesha kwamba kabla ya yote haya, Ayubu mafanikio yake yote na kumcha kwake Mungu kulikuwa ni kwa namna ya utukufu wa ajabu sana, kiasi kwamba hata ilivyokuwa akiendelea kutumika mbele za Mungu, ilifika mahali shetani alifikiri anatumika kwa sababu ya ukigo. Unaanza kupata kwamba kumbe shetani alikuwa ni ana kawaida ya kuweza kupita kwenye nyumba ya Ayubu, alikuwa akipita kwenye mali za Ayubu, alikuwa akipita kwenye mashamba ya Ayubu, alikuwa akipitia watoto wa Ayubu, alikuwa akipitia mifugo yake na hata kujaribu kutaka kugusa afya yake. Lakini kilichokuwa kinamlimiti shetani asiweze kumgusa Ayubu ni kwa sababu ya ile hedge of protection, yaani ukigo wa Bwana uliokuwa umemzingira Ayubu. Na ndio maana unaanza kuona kwamba shetani anamwambia Mungu ya kwamba je, huyo Ayubu anakutumikia bure? Ni mkamilifu bure? Ni mcha Mungu bure? Ameepukana na uovu bure? Ni mwaminifu bure? Tazama wewe umemzingira kwa ukigo wako pande zote, nyumba yake na kazi za mikono yake umezibarikia. Kwa hiyo shetani anapokutizama unaanza kuona kwamba shetani anaona unayemtumikia Mungu ni kwa sababu ya ukigo wa Mungu uliokuzingira. Maana shetani kinachomfanya akose nguvu kwenye maisha yako sio kumcha Mungu kwako, sio uaminifu wako, sio uelekevu wako, bali ni kule ambako kunakuwa na ukigo wa Mungu uliozingira maisha yako. Kwa hiyo ninataka niseme na wewe maneno haya ya kwamba mpendwa unayenisikiliza, yuko mtu anaweza akafikiri neema na ulinzi wa Mungu ulio juu ya maisha yake ni kwa sababu ya kuomba sana, ni kwa sababu ya kuimba sana, ni kwa sababu ya kuhubiri sana, ni kwa sababu ya kushiriki sana ibada. Sikiliza nikwambie, kushiriki kwako ibada hakumtishi shetani. Kuomba kwako hakumtishi shetani. Kuhubiri kwako hakumtishi shetani. Kinachomfanya shetani akose nguvu kwenye maisha yako ni kwa sababu ya ukigo wa Bwana unaokuwa umezingira maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Neno la Mungu linatukumbusha mbali sana. Limefika mahali imezungumza Biblia ya kwamba ule ukigo wa Bwana, unaanza kuona kwamba Mungu alivyouondoa ukigo wake kwa Ayubu, ndipo shetani akapata nafasi ya kuyagusa maisha ya Ayubu. Unaanza kuona kumbe kwamba haiwezekani shetani akagusa maisha yako ikiwa umezingirwa na ukigo wa Bwana. Ukigo wa Bwana au ulinzi wa kimungu, ukuta wa Mungu kwenye maisha yako ndio unaokufanya wewe uwe na jeuri yoyote ile ulionayo hata mbele ya nguvu za giza. Lakini wewe kama wewe binafsi, tukiondoa Mungu kwenye maisha yako, hauna nguvu yoyote. You are nothing before God without God. Kwa hiyo hauwezi ukawa na nguvu yoyote ya kushindana na shetani na ukamshinda ukiwa hauna Mungu. Jeuri yako yote ni kwa sababu ya Mungu uliye naye. Na uanze kuona kwamba shetani alivyopata nafasi ya ule ukigo ulivyoondolewa na Mungu, unaanza kuona kwamba Biblia imeeleza Ya kwamba matukio mengi yakaanza kutukia, ambapo Waseba wakatokea, wakaenda wakakamata mifugo ya Ayubu, wakawaua watumishi wa Ayubu. Ikatokea moto ukaonekana umetoka mbinguni, ukalalua mazao ya Ayubu, ukafanya uharibifu wa kila namna. Inaonekana ya kwamba kila aina ya matukio yaliweza kutokea, watoto wake wakafa, mifugo, mashamba, marafiki na hata mke wake aliyemtegemea akajikuta akawa ndio wa kwanza anamshauri Ayubu aweze kumkufuru Mungu. Kwa unaanza kuona mlango wa shetani aliyoupata kuingia kwenye maisha ya Ayubu, kuzuru uchumi wa Ayubu, kuweza kuua watoto wa Ayubu, kuweza kuharibu kila namna ya uchumi na maisha na afya ya Ayubu, ni kwa sababu ya ukigo wa Bwana uliokuwa umeondolewa kwenye maisha yake. Mpendwa, Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ninataka niseme na wewe maneno haya ya Mungu majira haya ninavyozungumza na wewe, ya kwamba kama kuna jambo la kuweza kung'ang'ana, ni kung'ang'ana kuzingirwa na ukigo wa Bwana, kung'ang'ana kuzingirwa na ulinzi wa Mungu. Kuna vitu unaweza ukaanza kuona ya kwamba kwa nini biashara yangu haiendi sawa? Kwa nini ninateseka kwenye afya yangu? Kwa nini ninateseka kwenye maisha yangu? Kwa nini elimu yangu haiko sawa? Kwa nini ninapata shida kwenye eneo lolote la familia, ukoo and whatever? Chochote unachokiona kinaleta changamoto kwenye maisha yako ni kwa sababu ya ukigo wa Bwana haujazingira maisha yako. Kumbuka, Ayubu hakuwahi kuguswa hata afya yake na shetani akiwa yupo ndani ya ukigo wa Bwana. Hakuwahi kuguswa watoto wake, hakuwahi kugusiwa mashamba wala mifugo yake akiwa ndani ya ukigo wa Bwana. Lakini ukigo wa Bwana ulipoondoka kwenye maisha yake, ndipo shetani akapata mpenyo na nafasi ya kuweza kuzuru maisha yake. Kwa hiyo ninachotaka kusema na wewe ni kwamba lolote unaloliona kwenye maisha yako halijakaa stable. Lolote unaloliona lina changamoto kwenye maisha yako. Ninapaswa au mimi na wewe tunapaswa kujiuliza, je, maisha yetu yamezingirwa na ukigo wa Bwana bila ya kuwa na sifa kuu nne? Ni lazima uwe ni mtu uliye mwaminifu. Ni lazima uwe ni mtu uliyemcha Mungu katika roho na kweli. Kumbuka kitabu cha Yohana 4:24 na nianzie mstari wa 23, inasema saa ipo na saa yaja ambayo waabudu halisi watamwabudu Mungu Baba katika roho na kweli. Lakini inafika mahali ile mstari wa 24 unasema Mungu ni roho, nao wamwabuduo yeye imewapasa wamwabudu Mungu katika roho na kweli. Unavyoona neno la Mungu linasema hivi kwamba kwa nini Mungu Baba yupo kazini kuwatafuta watu waweze kumwabudu katika roho na kweli? Maana yake watu wenye sifa na moyo kama wa Ayubu, wenye kumcha Mungu katika roho na kweli, Mungu anawaona wako adimu. Na ndiyo maana Mungu anaingia kwenye gharama ya kutafuta watu waweze kumwabudu katika roho na kweli. Unapoona neno kutafuta, maana yake hicho kitu ni adimu. Na jambo lolote linapoingia kwenye uadimu, maana yake ni lazima liingie katika namna ya mchakato wa kutafuta ili kuweza kupatikana. Kwa hiyo Mungu yupo katika mchakato wa kunitafuta mimi na wewe tuweze kumwabudu katika roho na kweli. Kwa hiyo Ayubu alikuwa na sifa ya kwanza ya uaminifu. Uaminifu mbele za Mungu, uaminifu mbele za Mungu na hata mbele za wanadamu. Watu wengi tuna maisha ya ujanja ujanja yasiyompendeza Mungu, maisha ambayo wokovu wetu unataka kudhihirika mbele ya watu, lakini mbele za Mungu tunasahau ya kwamba yeye aonaye sirini na ana uwezo wa kuchunguza mioyo yetu. Tunaanza kuona kana kwamba yeye hatuoni tunapokuwa tunafanya maisha yetu katika namna ya ujanja. Kwa hiyo ninataka nizungumze na wewe, uaminifu ni miongoni mwa tunda la Roho. Uliye yeyote yule umejazwa na Roho Mtakatifu, ni lazima ujiasesi na kujitathmini ndani ya moyo wako ya kwamba je, wewe ni mwaminifu? Lakini pia wewe uwe ni mcha Mungu kama nilivyosema, lakini zaidi uepukane na uovu. Uepukane na uovu. Ni lazima uepukane na uovu. Mtu unayekuwa unaepukana na uovu, unakuwa na garantii ya kuweza kuzingirwa na ukigo au ukuta wa Mungu. The wall of protection from God, the hedge of protection, the divine protection.
It comes unto you just immediately as you just live according to these characteristics that I'm telling you this moment. Kwa hiyo ninachotaka niseme na wewe mtumishi wa Mungu, lakini sifa ya nne ni uelekevu, upright, to be upright. Ni uwe ni mwelekevu, ufike mahali uone kwamba bila ya Mungu wewe hauwezi chochote. Na hii ndiyo sifa ya kuwa mwelekevu. Maisha yako, mawazo yako, moyo wako unamwelekea Bwana. Unamuona Mungu kabla ya yote. Unampa Mungu nafasi ya kwanza kwenye maisha yako. Wewe unakuwa na sifa za kuzingirwa na ukigo wa Bwana. Kwa hiyo ni nini ambacho ninataka niseme na wewe jioni ya leo? Ninataka nikushauri ndugu mtazamaji wa kipindi chetu hiki cha neno katika uzima. Ninataka niseme na wewe ya kwamba ishi maisha ya sifa kuu nne hizo za Ayubu ili uweze kuzingirwa na ukigo wa Bwana. Ninakumbuka mstari wa Isaya 49:14 mpaka 16, Biblia inasema, bali Sayuni alisema, Jehova ameniacha, Bwana amenisahau. Mungu anauliza anasema, je, mwanamke aweza kumsahau mwana wa tumbo lake mwenyewe, hata simhurumie mwanaye anyonyaye? Anasema, naam, hao wanaweza wakakusahau, lakini mimi Mungu sitakusahau wewe. Tazama, nimekuchora katika vitanga vya mikono yangu, na kuta zako zi mbele yangu daima. Kwa unaanza kuona kwamba Sayuni ni mimi na wewe. Tunaingia katika nafasi ya kumlalamikia Mungu, kumnung'unikia Mungu, kuona Mungu ametuacha. Ndiyo maana tunaona biashara, maisha yetu katika ndoa, maisha yetu katika mahusiano, maisha yetu katika elimu, maisha yetu katika chumi zetu, maisha katika familia zetu, tunaona yanayumba yumba, hayajawa stable, na tunaingia katika nafasi ya kunung'unika na kulalamika kana kwamba Mungu ametuacha. Liko jibu ambalo Mungu analijibu kupitia huo mstari wa Isaya 49:14 mpaka 16, ya kwamba Sayuni alipoingia katika nafasi ya kuona kana kwamba Mungu amemsahau, Mungu amemwacha, yeye anasema yeye hawezi kukusahau. Tazama, amekuchora katika vitanga vya mikono yake na kuta zake Mungu zi mbele yako daima. Naomba hapo ulipo funika macho yako nipate kuomba. Baba Mungu, ninakushukuru kwa neno lako hili. Ninakuomba Bwana, mimi na ndugu mtazamaji wa kipindi chetu hiki, umjalie kuwa na maisha ya uaminifu, maisha ya uelekevu, maisha ya kukucha wewe na ya kuepukana na uovu, ili Bwana tuweze kupata na kukizi vigezo vya kiroho kuweza kuzingirwa na ukuta au ukigo wako. Tunakuomba Bwana, uzingire maisha yetu, chumi zetu, ndoa zetu, biashara, kazi za mikono yetu, elimu zetu na ukigo wako, ili shetani anapokuja kuzuru maisha yetu asiwe na nafasi na mlango wa kupita kwenye maisha yetu. Ninakushukuru Mungu, asante Bwana, amen. Kwa hiyo ndugu mtazamaji, nikuombe tena usisahau kusubscribe, kucomment na kulike, na Mungu akubariki sana. Shalom, shalom.